I greet everyone in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Yes, niko na furaha nyingi sana kwa ajili ya Mungu kunilinda kuanzia asubuhi nilipoamka na sasa ni usiku. Na tumefika usiku. Amen. Yes. Kwa hivyo Mungu anatuhimiza ya kwamba tukue watu ambao ni wa kuvumilia. Amen. Yes, na kama unatazama video hii, mpendwa, Mkristo mwenzangu, mchungaji mwenzangu, neno la Bwana linatuhimiza ya kwamba tukue watu ambao ni wavumilivu. Wengi tumeweka biashara, wengine tumeajiriwa, wengine tunajitegemea. Na kwa hiyo yote tu ni neema ya Mungu. Kwa hivyo ningekuomba mpendwa, mnaposikiza video hii, unapoamuka, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana nipe kibali. Mwambie Bwana niongoze, nitangulie katika barabara ninazotembea. Tuma malaika wa kutembea na mimi, wakaniongoze na kunilinda mpaka nifike kazini, mpaka nifike mahali ambapo ninaenda. Riziki yangu ya kila siku Mungu nipe. Haleluya. Na utaona Mungu akitenda mambo makuu. Haleluya. Today I want to read the book of Job, chapter 36. I'm read from verse 1 up to 4. I want to see how Elihu listened the voice of God. And when you listen the voice of God, she understand the word patient, that God wants to be patient. Hallelujah. Let's go direct to this book of Job chapter 36 verse 1 up to 4. I'm going to read in the power of Holy Spirit. I'm going to read this book. Hallelujah. Let's go together in this book of Job chapter 36 verse 1 up to 4. I'm going to read. It says, be patient and listen a little longer to what I am saying on God's behalf. Hallelujah. My knowledge is wide. I will use what I knew to show you that God, my Creator, is just. Hallelujah. 4, and I finished there. They say, nothing I say to you is false. Yeah. You see before you are truly wise man. Hallelujah. Let's read in Kiswahili. And where you read in Kiswahili, you are going to gain something there, and I knew you understand. I'm going to read in Kiswahili. I want everybody to understand this word. Yeah. Nataka kila mmoja akaweze kuelewa neno la Mungu inajaribu kutuambia nini. Katika kitabu cha Ayubu 36 nitasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na nimalizie pale mstari wa 4. Unasema nini? Tena Elihu akaendelea na kusema. Huyu ni Elihu akaendelea na kusema, ningojee kidogo nami nitakueleza. Huyo ni Mungu alikuwa anazungumza na Elihu. Elihu alikuwa anazungumza. Anazidi kusema, kwa kuwa ni kali na maneno kwa ajili ya Mungu. Kuna maneno makali yatakupata kwa ajili ya Mungu, mpendwa. Kwa ajili ya Mungu. Unapohubiri Injili, kuna maneno itakupata mengi sana, mengine inakuchoma, Mpaka unashindwa kuendelea. Tunapoweka biashara, watu wanaongea maneno mengi, wanasema huyu tutaona kama ataendelea, huyu ameajiriwa katika kampuni hii, tutaona kama atastahimili, huyu meneja wa kampuni hii, mwelekezi wa kampuni hii atamfuta kazi hivi karibuni. Sasa mstari wa 3 unasema nini? Nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali. Bwana apewe sifa. Mungu ataleta maarifa kutoka mbali, uweze kustahimili kwa biashara yako, uweze kustahimili kwa kazi uliyoipata, kwa kampuni uliyoajiriwa. Hey, doesn't matter. Manager ako namna gani? Doesn't matter director anasema nini? Doesn't matter supervisor anasema nini? Hapana, kwa hiyo kampuni Mungu ndiye analeta maarifa ya kuonyesha vile utafanya kazi. Bwana apewe sifa. Sasa hivyo ndivyo nataka tukaweze kuelewa ya kwamba Mungu huleta maarifa kwa watu wake. Bwana apewe sifa. Nami nitampa haki muumba wangu. Sasa hapo watu wengi wanaangukia hapo, wapendwa. Mnakosa kumpa Mungu haki yake. Mungu anapoleta maarifa, anapowafanikisha, watoa katika hali ya dhiki na kuwaleta katika hali ya kufurahia, mnamsahau Mungu kumpa haki yake. Na ninaposema hivi, sisemi umtolee Mungu sadaka, sisemi utoe fungu la 10. Hapana. Unakuja tu mbele za Mungu. Mungu anahitaji moyo uliobondeka ukuje mbele zake. Sio fedha, sio vitu ambavyo mafikira ya wanadamu inafikiria. Hapana. Anataka tu ukuje kwake, unyenyekee, umulilie, na unapomulilia utaona mabadiliko. Praise our living God. Yes. Mstari wa 4 unasema nini? Kwani yakini maneno yangu si ya uongo. Yaani maneno ya Mungu sio ya uongo. Mungu hawezi akatudanganya. Ama wewe uliwahi danganywa na Mungu? Mungu hawezi akatudanganya. Mungu ni mwenye haki na sisi ni watoto wake. Tulipomkubali Yesu Kristo, tulifanyika wafuasi wa Kristo na sisi tukawa wana wa Mungu pamoja na Kristo. Haleluya. Arakapakatapashikatapa. Orakamia pakati mashika la babosha. Aliyekamilika katika maarifa yu pamoja nawe. Aliyekamilika katika maarifa ako karibu na mimi, ako karibu na wewe unayemwamini. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu anatupenda sana kama wanawake. Mungu anatupenda sana kama wana walioungana na Kristo. Bwana apewe sifa. Neno hili la Mungu, maandiko yanasema hakuna neno moja litapita bure. Kwa hiyo mpendwa, amini pamoja na mimi. Maneno haya Elihu aliyoyasikia kutoka kwa Mungu, na wewe nimekuhubiria siku ya leo, yapokee, yapokee na uamini. Katika neno la Mungu ni kutii na kuamini ya kwamba itatendeka. Kwa imani itatendeka. Biashara yako itasimama, biashara yako itastahimili, kazi unayoifanya, mdozi wako hatakuletea kelele, kwa sababu Mungu ataleta maarifa ya kukuonyesha jinsi utakavyofanya katika ile kazi. Mungu ataleta maarifa kutoka mbali na kukuonyesha vile utafanya biashara yako. Biashara yako haitaenda chini, biashara yako haitaanguka vile wanadamu wanaona, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Kwa hivyo wapendwa, mtazamaji wa video hii uliyenisikiza, Mungu akubariki na akuneemeshe. Na wiki hii tembea na neno hili.
Katika kitabu cha Ayubu 36 mstari wa kwanza hadi wa 4, na utabarikiwa. Nawapenda sana Wakristo wote duniani mzima na wale mnaosikiza clip hii. Mungu awabariki sana. Unaposikiza clip hii, si like and share kwa mwingine, naye akaweza kubarikiwa. Ubarikiwe sana. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ishi kwa imani. God bless you.